Rashid anasema assalamu alaikum warahmatullah. Naitwa Rashid Swahib Rashid kutoka Dar es Salaam Mbezi. Swali langu, mathalan mimi nimeoa tukapata watoto. Siku moja nikaenda kuvua samaki, bahati mbaya nikapata ajali nikazama. Familia yangu ikanitafuta sana, hawakunipata. Walichoona ni baadhi ya nguo zangu, wakaamini kuwa mimi nimekufa. Lakini mimi nilipata msaada, ila kumbukumbu zilikuwa haziko. Sasa baada ya muda mke wangu akaolewa na mume mwingine na wakapata watoto wengine. Mimi kumbukumbu zangu ziliporudi, nikarudi nyumbani. Je, huyu mke bado ni halali yangu? Na kama bado ni halali yangu, ni ipi hukumu ya huyo mume mwingine na watoto wake?
Alhamdulillah, huyu ndugu yangu asiye amezama, asi muda yote ilikuwa chini au
Aliokotwa akaenda kwengine, akawa hana kumbukumbu.
Amechanganyikiwa.
Baadaye akarudi sawa, akarudi nyumbani, akamkuta mke ameshaolewa na
Sheikh Abubakar, sheria inasema mtu kama amepotea mazingira hivi asikimbilie mwanamke kuolewa ukaenda mpaka awasubiri.
Tayeb.
Maanake iko kisa imetokea wakati zama ya Umar Khattab radhiallahu anhu. Umar radhiallahu anhu wakati yeye yuko khalifa, mtu mmoja akatoka baada al-isha anaenda msikitini kapotea, kumbe majini umemteka. Kisa sahihi kabisa.
Subhanallah.
Umar watu umetafuta umetafuta, baada ya miaka 3 Umar kavunja na ndoa, mwanamke ameolewa baada ya miaka 3. Sasa hawa wanasema ulama miaka 3 takiwa asubiri, sio chukua haraka mwezi 2 3, labda nguo imeonekana, tafuteni maiti yake angalau mstiri wa maiti, sio hivi, msalieni mstiri mpaka uhakikishe ni hakuna kabisa.
Kabisa. Hakuna. Ndio.
Kama maanake watu hao wametafuta vizuri, ilikuwa washamkuta huyu unaona nguo za basi huyu jamaa ashakufa. Sasa sio sahihi, inafanya haraka sana. Sasa Umar Khattab baada ya miaka 3 kamfokea huyu mwanaume, asema mbona nyinyi unapotea hivi hivi bila kutoa taarifa? Sasa hapana, mimi niko nje wa uwezo wangu. Alqissa shahid alqissa anna Umar kamwambia bwana, shaolewa mke wako, tuvunje ndoa. Sasa acha endelee naye, mrushie mahara yake, kaoa mke mwingine. Lakini maanake masala hii yanaingia kadhi, na kadhi hawezi kukata hivi haraka haraka jamaa kafa mpaka afike muda unaonekana ushahidi wazi jamaa amekufa. Sasa madama nafanya haraka na maoleo mume mwingine, sema hiyo ndoa ni sahihi, madama amefanya kosa tuseme haramu. Sasa unakhairisha mume huyu, mke wako utakurudisha kwako au utafuta mke mwingine akupe mahari, mahari ya kurudishia wewe.
Tayeb.
Naam.
Sawa sawa.